Crazy Rocket now available on PMBet.
Safi.
Shwari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanasema mbuzi amini imadi punda afe lakini mzigo ufike.
Unaambiwa aishi mpaka iishe. Na siku zote ukishampeleka mnyama wako machinjioni, subiri kabisa achinjwe, anyonyolewe manyoya, akato kato vipande, ndio upige hesabu umepata kilo ngapi cha ng'ombe wako.
Aishi.
Lakini ukisema mimi mpaka sasa nimechukua kilo 2 naondoka, utakosa vitu vya faida. Mashabiki walikuwa washaanza kutoka uwanjani kwa kuamini muda umeisha. Simba usishike mkono mmoja, unapigwa muda wowote, sekunde yoyote, ni kawaida yao.
Mbona kadi nilikuwa ushaanza kushuka wewe?
Nani?
Wewe.
Binafsi mimi sijashuka.
Hujashuka?
Mimi siwezi kushuka kwa sababu goli nilikuwa naliona la Kurujuani lilikuwepo.
Mbona kadi nilikuwa umeshuka?
Wao walikuja kuimidu hii mchezo kwa sababu nje ya uwanja wao wanajua Waarabu, lakini wamekutana na Waarabu wao weusi. Tumefanya kila tunachokiweza, lakini lazima wafungwe. Na ndio maana umeona wamefungwa. Leo mpaka sasa hizi nadhani bado wako uwanjani hawajainuka. Hawaamini kama wamepoteza mchezo. Wanachoamini wameshapata sare, wakamaliza mechi nyumbani kwao. Sasa tuwaambie wao waendelee kuburuza kia tu. Sio kwa kufufukia kwa Simba, wakatafute timu ya kufufukia nao. Na kwa hicho walichotufanyia hapa, tunaenda kuwakanda nyumbani kwao.
Wanasema kwa mbinde sana.
Sawa, wamepoteza muda dakika 45 za kipindi cha pili zote wanalala tu. Mwamuzi angekuwa yuko serious, walikuwa wanakula umeme hata watu watano bana.
Nimetoka nje hapa, baadhi ya mashabiki wa Yanga nimekutana nao wananiambia kwamba refa bwana familia, akachezeshwa kifamilia.
Familia kama angechezesha familia wale wangeondoka watu wangapi? Wangetolewa kadi nyekundu wangapi? Benchi lao kila muda linainuka, linawataki waamuzi.
Kwanza penalti zilikuwa nyingi tu penalti.
Kwa hiyo maana yake wangapi angewaondoa, lakini aliwabeba. Mwisho wa picha dakika 7 zilizoongezwa, refa kuziona ile ndo goli la Kurujuani. Aliona tayari zimetumika dakika 4, kumbe dakika bado. Sawa, mwisho wa picha dakika zimeisha, naona saa imeganda pale pale kwa dakika 5. Kumbe bado dakika zilikuwa zishaisha amalize mpira. Lakini mwisho wa picha kafunikwa kimvuli, watu wanascore goli la pili.
Unasema mmeshinda lakini kiwango kimekuwa cha chini sana.
Tunakubali kiwango chetu hakikuwa bora toka mechi ya kwanza tuliocheza hapa dhidi ya Bravo. Na leo hii mechi ya pili tena ya leo kilikuwa chini zaidi kuliko hata mechi ya Bravo. Lakini naamini katika uwanja huu wa nyumbani kuna baadhi ya mambo sio wenyewe tunajua Tanzania tunayofahamiana. Kwa hiyo kikubwa naomba viongozi wangu na viongozi wa matawi nchi nzima tupambane kuisupport timu yetu. Tusiende uwanjani kwenda kuzomea timu yetu. Tukasupport timu yetu tutafanikiwa kitu ambacho tunakihitaji. Mechi ya Algeria uliona tulijituma, hata mechi ilikuwa performance yake bora kuliko mechi ya hapa. Lakini picha hapa performance iko chini. Kwa hiyo tujue mpira una mambo mengi. Wao wamekuja na game plan yao na sisi tumekuja na game plan yetu. Lakini yote kwa yote tumepata matokeo. Tunawaomba wachezaji wa klabu ya Simba mkajitume mazoezini, msije kucheza show game. Tunahitaji kutoboa sisi. Hatuhitaji robo finali msimu huu. Sisi tunahitaji semi final mpaka final. Sasa tukicheza hivi chini ya kiwango hatuwezi kufika nchi ya ahadi. Jana wenzetu kule wametoa sare, leo tungetoa sare sisi hapa, kelele zake kesho nchi nzima ingekuwa balaa.
Ingekuwa aibu.
Tungejificha wapi? Timu inaburuza mkia itoe sare na sisi, anakuja national anakufa.
Haiwezekani.
Ni kitu ambaye hakiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu kasema hao washakuwa shimoni, waachieni shimoni, kazi yenu kupeleka udongo.
Hakiwezekani lakini.
Na kweli sisi tunapeleka udongo.
Tuma salamu kwa mtani wako sasa. Ana pointi moja.
Namwambia Bwaga Bwaga FC, wewe endelee kubaki na pointi moja yako. Najua hao jamaa uliwasaidia hawa viamba mkumbe wenzako. Sasa umeshindwa. Jipange kwenye mechi zako zijazo. Sisi sasa hizi tunapiga hesabu ya kwenda robo finali. Wewe sasa hizi unapiga hesabu ya kuburuza kia tu. Kwa hiyo baki kuburuza kia.
Wajue ubaya ubwela.
Kwa hiyo binafsi mpira kwao hamna. Uliona kilichotokea kule?
Finali.
Uliona kilichotokea mashabiki wao kule? Wamesauliwa kule, wamerudi na boxer tu.
Na wamepigwa.
Viatu hamna. Sawa? Simu wameondolewa, hela watu wamechukua, wanarudi na boxer tu. Yaani umeenda ugenini, wanaenda kufanyiwa umafia. Wakumbuke waache kupokea wageni, wacheze mpira watafanikiwa. Ile kusokea wageni wamelipwa kule. Wale walifanya ndugu zao TP Mazembe. Leo umeona kilichowakuta? Wanatolewa mpaka boxer, unabaki na boxer, viatu huna. Yaani wale walifanya boga boga, wamekutana boga boga wenzao kule wanalalamika. Kwa hiyo wakumbuke kwamba tuogope nini?
Sasa hamuogopi?
Ubaya ubwela.
Wao wana timu.
Kwa sababu mshambuliaji wao ndo kafunguliwa jana.
Sasa yule kafungulia goli gani lile? Goli mpaka mtu ateme lose ball.
Hiyo haiwatishi kwamba ndo ameanza kufunguka?
Sasa lile goli. Goli lile mimi nahesabu la Mzinze sio la kwake. Lile goli la jana la Mzinze sio la kwake.
Sasa kipa
Kivipi?
Mpira ule
kafungulia yule.
Kivipi?
hata mwanangu.
Kivipi?
Mpira ule hata mwanangu miaka 5 anafunga. Kipa sikantemea.
Wewe acha masiara wewe.
Wewe ufungi, kipa la kutemea wewe ufungi.
Hakutemea Ataona.
Kibu katemea wapo?
Kwa ile kaipapasa ile.
Sasa Kibu katemea wapo? Kaweka magoli makali hapo, umeyaona hapo. Yule ndio Kibu Dennis. Walikuwa wanamkatia tamaa, wanamuona Kibu. Kibu afungi, Kibu afungi. Mechi ngapi anafunga hii? Alifunga na Al Hilal Tripoli hapo kama unakumbuka kwa goli 3-1. Na leo kaja kuonyesha kwenye makundi goli 2 mguuni mwake. Simba nawaomba viongozi mpeni milioni 100 huyu. Kibu Dennis baada ya mechi ya leo apewe milioni 100.
Milioni 100 kwa Simba hii.
Hao wengine hata kwa milioni 2 wape.
Simba hii.
Simba hii huyu Kibu Dennis kwa mechi ya leo.
Na robo finali mnapiga hizo hesabu.
Kama kawaida. Robo finali sasa tayari baada ya mechi kushinda tu.
Kombe litakuja kombe.
Kombe lazima lije, kwa nini
Angalia
Kwa kiwango
sije?
fainali.
hiki.
Yaani issue sasa tuangalie kiwango.
Kwa kiwango hiki.
Tunachokiangalia sisi.
Si Mpanzu ndani.
Tunaenda kwa target.
Mpanzu bado.
Mpanzu si ndani. Nakwambia Mpanzu ndani.
Mpanzu ligi kuu bwana.
Nisikilize kwanza kitu kimoja.
Mpanzu bado.
Tulia basi nikupe information.
Nipe.
Mimi.